Wende pamoja nami, bado nina neno la Mungu na ujumbe kwa ajili yangu na kwa ajili yako ambao nataka kutufikisha mahali ambapo Mungu anatazamia kwa ajili yetu. Kitabu cha Warumi mlango wa 12 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9, na ujumbe nasema thamini huduma yako, thamini huduma yako, thamini huduma yako au utumishi wako, thamini utumishi wako au huduma yako, thamini. Naomba nimwombe Mungu amani na hawa watoto wakubwa ambao mna kuanzia darasa la 3 kwenda juu mnaoweza kuandika kuanzia leo, ili Mungu wa mbinguni tukae miguuni pako tujifunze. Baba, katika jina la Yesu, inawezekana kabisa kwa wema ulio nao umetuleta hata wengine kibinadamu wasingeweza kufika mahali hapa kwa sababu ya afya zao, kwa sababu ya mazingira ya kujisikia kiafya, lakini kwa sababu ya wema wako umembeba yule mpendwa, umembeba yule mama, kijana, baba na yule binti yuko mahali hapa, kwa sababu mahali hapa ni mahali pa sala, ni mahali pa kusema na wewe, pamewekwa wakfu kwa ajili ya wewe Mungu kutana na watu wako. Naomba katika jina la Yesu ukaachilie nguvu ya kuponya wakati tunaendelea na kujifunza neno lako. Endelea kushughulika pia na afya za watu wako, endelea kushughulika pia na miili yetu na roho zetu, ukituponya, maana ndiyo kusudi lako. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, libariki kusanyiko hili Mungu, ponya watu wako, bariki masikio yetu ya ndani, bariki ufahamu wetu, bariki akili zetu, bariki mioyo yetu, bariki iwe hazina nzuri ya kuweka neno lako Bwana likalete matunda. Bwana tufungue, tusaidie, tushikishe maneno yako. Yule adui asilichukue neno na kulinyakua akaenda nalo mbali, kwa jina la Yesu asipate nafasi, bali yale yote maneno yako utakayosema nasi yakakae ndani yetu, yakatusaidie kupitia jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Na kwa msomaji wangu kama mstari wa 3 mpaka wa 9.
Biblia inasema kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa kuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri neema tuliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, likiambatana na lililo.
Utumishi huu sio kwamba tulikuwa tunamwombea mtu mwingine, kwa naomba kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida, yaani ili jambo likae vizuri, kaona swala hili lazima tuhitimishe leo.
Maombi yetu, nini tulichokuwa tunaombea na Mungu nini anataka. Kwa tunaombea utumishi, lakini Mungu nini anataka kwetu? Kwa nini tuombe? Kwa mujibu wa Mathayo mlango wa 9 mstari wa 37 mpaka 38, anasema ombeni, ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Sababu ya kuingia kwenye maombi wiki nzima kuombea utumishi, Mathayo anatupa nafasi, anatupa kibali, anatuamrisha tuombe. Tuombe tunapotaka watumishi, tuombe ili Mungu atoe watendakazi, atoe watumishi. Yeye ndiye anayefanya. Kwa hiyo kama tulikuwa tunasikilizana kwenye maandiko wakati yanasomwa, yeye ndiyo mtoaji. Ndio maana tunahitaji kumuomba Mungu. Kumuomba Mungu. Mwingine hajui nini kinatakiwa afanye, hajui. Mungu amwambie, aseme naye, ampe kitu cha kufanya. Ndio maana tuliingia kwenye maombi. Mathayo anatuambia muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, wanatoka kwa Mungu. Watumishi wazuri wote ndani ya kanisa, wote mahali popote wanaomtumikia Mungu wanatoka kwa Mungu. Jamani, wanatoka kwa Mungu. Wafanya watumishi wote katika eneo mbalimbali kama tutakavyojifunza, wote Mungu ndio mtoaji, si kibinadamu, sio kwa akili zangu. Nikipanga mwenyewe tutapata madhara, tutagongana, mambo ni mengi. Kwa hiyo naombe tu nikupe nafasi, niombe ndani ya saa ngapi? Somo kama hili liko linalokaa ndani, nataka nihubiri masaa 5. So linakaa ndani humu, ndani kabisa. Najua hata niwe wahubiri kuna kitu Mungu anaweka kinakaa ndani. Yaani mimi usiniite, usiniambie nifundishe habari ya Roho Mtakatifu, tafundisha mpaka asubuhi mpaka jioni. Kitu kinakaa ndani. Kiniambia nifundishe habari ya kuomba, fundishana mpaka jioni. Nikianza kuweka shughuli ndio kabisa. Ni mpaka jioni. Ukija kwenye swala kama hili, kweli nanigusa sana. Ili leo nafundisha masaa 6 ili angalau watu twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mtume Paulo hapa tunasoma kwenye kitabu cha Warumi, anazungumza na kanisa zuri la watu wa Mungu waliokuwa Rumi kule. Anaanza kwenye mstari wa kwanza, nifupishe. Nianze kwenye mstari wa kwanza pale nieleze kidogo. Kwa sababu ya muda wetu tuna ibada nyingine tena. Kwa hiyo leo humu naomba wewe msikilize tu, wewe sadaka tena. Ndio maana nataka kuleta mstari wa kwanza pale. Anasema jitoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo takatifu kwa Mungu, ndiyo dhabihu iliyo takatifu kwa Mungu, ndiyo impendezayo Mungu. Hiyo dhabihu ya kujitoa miili yetu iliyo takatifu ndiyo inayompendeza Mungu, pamoja na ibada zetu za kumpendeza Mungu. Toeni miili yenu. Anapozungumza kujitoa, manake analenga nini? Anataka kusema kitu ambacho ndio utumishi wenyewe. Hakuna utumishi mahali popote utakapofanyika bila kujitoa mtu huyo, kukubaliana na ule utumishi na ile kazi na yale mazingira ambayo anatakiwa kufanya shughuli zile, mpaka jitoe. Hata kama umeajiriwa ukiambiwa bwana, mazingira hapa hivi na hivi, hivi na hivi, utaratibu ni huu na huu, kinachofuata ili usikwazane na yule aliyekuajiri, ili uende vizuri, mambo yanoge, ni kujitoa, kuamua kukubaliana na yale mazingira kabla hujaanza kuwahi, kabla hujaanza kufanya nini, kujitoa kukubaliana na yale mazingira. Ukikubaliana nayo, kesho asubuhi saa 11 umeshaoga, umeshaondoka tayari, mwili umeshakubali na wewe umejitoa tayari. Sasa hata kwa Mungu huku, mambo ya Mungu, ili tuende pamoja katika huyu Mungu tuliyempenda, huyu Mungu aliyetuita Upendo wa agape, wito mkubwa tulioitwa wote duniani ni wa kuokoka. Baada ya kutuita kuokoka, anaanza kutupa vitu alivyotuitia na mazingira yake, tukubaliane nayo. Sasa hapo ndio ibada, tunasema ibada maanake kufanya kile unapofanya ndio ibada yenyewe. Ingekuwa ni kazini, hiyo ndio ibada yenyewe. Kutekeleza kile ndio ibada yenyewe, lakini umejitoa mwili wako, maisha yako, muda wako. Tuko pamoja watu wa Yesu. Kwa hiyo inahitaji kujitoa, kujitoa. Wanafunzi wakijitoa, watoto wetu ni mnaosoma, kujitoa. Hakuna kufika kwenye kuwa profesa, kuwa daktari, kuwa nani, mpaka umejitoa kusoma. Ndio maana tunasumbua wazazi nyumbani. Umejitoa kusoma, ndio unafanya vizuri, ndio kesho tunapata profesa, ndio kesho tunapata daktari, tunapata maengineer, tunapata na mameneja kesho, kwa sababu watoto hao walijitoa. Zamani tulikuwa tunasikia wanajitoa, wanaloweka miguu kwenye maji ili somo apate muda wa kusoma, usingizi unapaa ili asome kesho. Leo hii watu ndio wale watu wanaosoma huwa hawakopiki kwa wengine. Bwana niandikie wewe, nitakupa shilingi mia ngapi? Kwa hiyo ile assignment anaandikiwa na mwenzake, anampa hela. Shida nini? Kujitoa. Kazi kujitoa. Kwa hiyo anaamua ampe hela mwenzake, aandikiwe assignment na mwenzake. Sasa kazini sasa twende, utaandikiwa na huko. Maana assignment inatengeneza experience, uzoefu wa huyo mtu katika masomo yake na uelewa wake. Taka kujua anaelewa nini. Kujitoa. Sasa Paulo anawaambia Warumi, jitoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo takatifu kwa Mungu. Na nikitoa kwamba mimi nimetoa maisha yangu, ugombani na Mungu. Kila utakachosema kinaenda vizuri. Pendo, Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani tunaweza kuonyesha kuwa tunathamini huduma zetu? Ana kichwa cha somo, kumbuke pale kinasema thamini huduma yako, thamini utumishi wako. Namna gani tunaweza kuonyesha kwamba unathamini huduma yako? Wangapi tuna huduma? Tuna utumishi? Asante sana. Wangapi? Wengine hawajui, hata hawajui. Sikilize. Wewe sikilize. Thamini. Sasa namna gani tunaweza kuonyesha kwamba unathamini, unajali kwa kuwemo katika huduma au kuwajibika? Kwa kuwemo katika huduma au kuwajibika. Kwa kuwemo. Neno kuwemo manake yumo humo kwenye shughuli hiyo. Anasema yuko wapi? Yuko darasani. Manake yumo humo darasa linamoendelea humo, na huyo mwanafunzi yumo humo. Inamoendelea hiyo darasa inaendelea, yumo humo. Kwa hiyo ilimo huduma humo, ndio yumo mtu mwenye ndani ya huduma hiyo. Kwa kuwemo kwenye huduma au kuwajibika. Mstari ule wa ngapi? Mstari wa 7. Ili tuonyeshe tunathamini huduma zetu. Mstari wa 7 kwenye Warumi ile. Mstari wa 7 kwenye Warumi, Biblia inasema ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, tuwemo humo kwenye huduma hiyo. Kama mtu ana huduma, wewe sasa naongea na wewe ambaye tayari una huduma.
Kuwemo kwenye huduma hiyo. Katika huduma yako, kama ni kufundisha, uwemo katika kufundisha. Hata wakikukurubusha usiku, uwemo kwenye kufundisha. Hata wakikuamsha saa ngapi, uwemo kwenye kufundisha. Kama ni kutoa, uwemo katika kutoa. Kama ni kuomba, uwemo kwenye kuomba. Mzee Banzi, leo nimebarikiwa, niwe mkweli. Kitu ulichokifanya ndio unajua wewe kwamba mchungaji leo amebarikiwa. Kama unajua ulichokifanya leo kizuri. Mimi nimebarikiwa leo. Kwa hiyo pokea hiyo baraka yangu naitoa kutoka kwenye madhabahu hii. Maana asubuhi nilikuwa napiga kelele na mtu. Nimetoka kuongea asubuhi. Hiyo mtoaji awemo kwenye kutoa. Mhubiri awemo kwenye huduma yake ya kuhubiri. Mwenye kukarimu awemo kwenye karimu. Nimefupisha mistari pale yote naelezea pale. Awemo, sio atoke apumzike, awemo. Maana ndicho Mungu alichompa, ndio huduma aliyompa. Mwenye kuimba awemo kwenye kuimba. Tukimkurubusha usiku awepo. Mchungaji awemo kwenye kuchunga kwake. Wakiwa wakimuuliza usiku aamke. Mtu mmoja bwana alifunga simu usiku. Mchungaji mmoja hivi alifunga simu usiku sababu ya wateja wanaotoka nje ya washirika wake. Amechoka sasa, akafunga simu. Akamwambia, wewe yaani unafunga simu kwa ajili ya watu wanaotoka nje, marafiki toka sijui wapi, toka wapi, wapi na wapi, sijui ni ile na nini ile, toka wapi, unafunga simu kisa tu umepanua wigo wako kutaka sifa. Sasa watoto wako ambao Mungu amekuweka kwa ajili yao, wakipiga simu usiku watakupata wapi? Bahati mbaya alikuwa anakaa mbali na eneo la kanisa. Wakikupigia simu kwamba kanisani kumetokea tatizo, utapatikana wapi? Kwani hawa watu, jamani, mimi sijui uchoyo, mnisamehe Mungu na wenyewe mtakaosikia. Hawa watu huo wanaohangaika mpaka unawazimia na simu, hawana wachungaji huko, mpaka wazimie watoto wako kanisani simu. Hivi hebu fikiri hata wewe, mimi lazima simu kwa sababu ya watu nao waombeaga huko, nani wale si nini, muulize na nini, nawaombeaga wale. Wanatuma na sadaka. Alafu nazima simu, wewe Rehema Mbilikile, wewe nani, wewe nani, unapiga simu unipate. Itakuwa niko sahihi? Jamani, semeni nyinyi watumishi wa Bwana, niko sahihi? Yaani nisije nikawa najiliwaza kwenye akili yangu nafikiri niko sawa ninachoongea. Sema wewe unafanyaje? Lazima simu kwa ajili ya watu tu wanaotoka nje. Mchungaji masaa 24 simu iko wazi. Iwe bahati mbaya nimelala, nimechoka. Hiyo ni bahati mbaya, lakini simu iko on masaa 24. Na mimi nachaji simu kabla haijakata moto, ili hata kama nikija niione miss call. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwemo kwenye huduma, nazungumza kuwemo kwenye huduma, nilizungumza nikasema huduma hizi ambazo Mungu anasema hapa ni ya kwamba hazikwazwagi wala haijisikii. Uwemo kwenye huduma ndio kuthamini, utakuwa unathamini huduma yako. Ikiwa ni kudeki kanisani, uwemo kwenye kudeki. Tutakuona hapa kuna makorokoro. Kwa nini? Ile kazi ambayo inafanya ile, ule utumishi unaofanya ule, ile huduma ina nafasi kubwa, inanithaminisha mimi mbele za Mungu nionekane wa maana kuliko wengine wote. Kama ninaeleweka watu wa Mungu. Utumishi baada ya kuokoka ndio Wajibika katika mazingira ambayo Mungu ameniweka. Ninapokuwepo kwenye huduma ile, ile ndiyo inayonipa nafasi hata adui anapotaka kupambana na mimi, anapotaka kupambana na wewe, Mungu mtetezi. Ayubu anasema najua mtetezi wangu yu hai, au asingeweza kujisikia namna hiyo na kuongea hivyo. Nini anazungumza? Anazungumza kwa sababu yumo kwenye mazingira ya utumishi wake, na Mungu aliweka ukingo, akaweka ulinzi. Anachungulia, shetani anazunguka zunguka pale, anakuta hamna, hawezi kuingia. Mungu ameweka ulinzi. Utumishi ndio Mungu anaruhusu, anaweka ulinzi kwa ajili ya mtumishi wake bila kujali anafanya ni kitu gani. Tarudi huko kwenye pointi ya pili. Bila kujali anathamini yumo kwenye utumishi wake. Kudeki, yumo kwenye kudeki. Alideki asubuhi kama Jumatano, jioni kabla ya kuingia watu kwenye ibada, mwenye kuwepo kwenye huduma yake anawahi mapema, si unajua madirisha yetu, anawahi mapema kuja kuangalia kama majani yameingia tena, ili watu wa Mungu wasije wakaingia mle ndani wakakuta kuna majani, wakafikiri hakudeki mtu wala hakufanya usafi. Mapema kabisa wewe. Utumishi huo, mtu anapoenda mbele za Mungu anasema Mungu niangalie, akichungulia, akipekua pekua mafaili. Jamani, kwa Mungu kuna mafaili, msidanganyike. Na hapa kuna watu wenye shuhuda, mtu usidanganyike, hata mafaili ya kuwahi bado yapo. Ya humu humu ndani kuna mtu, ukitaka nimuinue mtu ambaye Mungu alimuonyesha, nitamuinua. Kwa hiyo kwa Mungu kuna mafaili ya kuonyesha kazi ya mtu na namna anavyofanya, kwa sababu anapofika kwenye kazi, anapofanya kwa uaminifu kama Mungu alivyompa, Mungu anarekodi, anaweka kumbukumbu kwa usahihi. Awemo kwenye huduma, zile huduma zinampa chansi, nampa nafasi ya yeye Mungu kushughulika na maisha yake. Awemo kwenye huduma. Penda Bwana Yesu asifiwe. Awemo kwenye huduma. Awemo kwenye huduma. Kwenye Petro ya kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka 11 anasema, kila mmoja kwa kadiri alivyo. Yes. Kwa kadiri alivyopewa karama aitumie kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema aseme kama mausia ya Mungu. Kila mmoja kwa kadiri alivyopewa karama aitumie kwa kuhudumiana, awemo kwenye kuhudumiana, awemo kuhakikisha watu wenzake, yeye ndiye ana karama ile, yeye ndiye ana huduma ile, kuhakikisha wenzake wanaipata ile huduma kwa wakati. Sema amina kama unanielewa. Wanaipata ile huduma, wanahudumiwa kwa wakati, wakija hawaikosi ile huduma. Kama ni kuimba wanaipata, kama ni kudeki wanaona wanaipata usafi, mazingira safi. Wanakuja kwenye maombi wanakuta mazingira masafi, nje kuko vizuri. Kama ni yeye ni nini kusababisha je nyumba ya Mungu iwe inapendeza, watu siku zote waone wakiingia panapendeza, wanaipata huduma yake. Kama ni maombezi wewe amepewa, wanaipata ile huduma kwa kisha kwa kuhudumia kwa kadiri mtu kila mmoja alivyopewa ile huduma aitumie kwa kuhudumiana. Sio siku nyingine inamisi.
Haipatikani. Sio maandiko yanasema. Hujasema amina kama umenielewa. Sasa kama huna huduma, unachofanya, nilikuwa namsikiliza Roho Mtakatifu, si aya ya kwangu. Inawezekana alikuwa anasema na mimi, lakini nikukopee kidogo. Kwamba mtu ambaye hana kitu anachofanya, ndio maana inakuwa rahisi ile ulinzi, anakosa ulinzi. Maanake Mungu, huyu mtu ambaye anahudumia, amepewa karama kwa ajili ya kuhudumia wengine, na watu wanaipata huduma kwake kwa wakati. Mungu lazima amjali, lazima amlinde kiroho na kimwili, pamoja na kazi zake. Lazima Mungu alinde, kwa sababu huyu anahudumia watu wa Mungu. Sasa Mungu hawezi kumdharau huyu mtu, hawezi kumbeza. Atampa neema ya kushinda majaribu, atampa neema ya kumpigania kwenye magumu, atampa neema ya kumshindia hata kama kuna mazingira magumu, anapenya tu, anatoka. Kwa sababu Mungu akiangalia umuhimu wake kwenye jamii ya familia yake, na Mungu hawezi kunyamaza, atashughulika tu kuhakikisha huyu mtu anapata nafasi, anamwekea nafasi ili apate nafasi ya kufanya mambo yale anataka kufanya kwa Mungu. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo karama, nisikilize vizuri, uliopewa kwa kuhudumiana ile huduma, Mungu anaachilia ulinzi kwa yule mtu, sio kimwili tu, na kiroho chake. Jamani, hata kiroho kwa mko umeokoka, tunalindwa na nguvu za Mungu. Vinginevyo inaweza kuamka asubuhi, Yesu hamna. Hata wengine nisikia asubuhi wanatoka hapa. Ilikuwa tena walikuwa mtaa huu zamani, hapo nyuma hapo. Zamani kama miaka kama sio 10 iliyopita. Sijui 5, sijui 8. Yaani asubuhi Jumapili, uone kazi ya shetani. Asubuhi kabla hawajaenda kanisani, ile wanajiandaa ile lazima watibuane kila Jumapili. Watibuane, alafu ndio kila mmoja anaondoka kivyake. Hapo anaenda kanisani. Yaani kila siku. Sio kwamba nilishuhudiwa kwa sababu wale watu waliokuja mke akaja hapa akawa anaabudu hapa baadaye. Ila tu walifanya mistake fulani huko waliowafanyia, kwa ikabidi warudi. Anasema anyway, rudini jamani. Mpaka leo hawakuendelea tena. Walipotoka hapa, walipoondoka huko walikoenda, hawakuendelea tena kama familia. Hayo ndio mambo hatari. Kwa hiyo hata ulinzi, hata kiroho chenyewe, kwamba unaendelea kumpenda Mungu, ni ulinzi wa Mungu anatulinda. Ukiamka una neema ya Mungu ndani, bado ni Mungu analinda. Kuhakikisha mtu wa Mungu anaamka kama mtu wa Mungu. Mungu akitoa mkono wake siku moja tu asubuhi kufika jioni mtu amelewa. Imekuwaje? Asubuhi umeamka vizuri, unarudi umelewa. Ulinzi hamna. Utumishi unasaidia. Tutumie kwa kuhudumiana, tuwemo kwenye utumishi ule. Sikae sana hapa. Kwa hiyo namna gani mtu ataonyesha na thamini huduma yake? Kuwemo kwenye huduma aliyopewa, sio na katika katika, awemo kwenye huduma masaa 24. Watu kwa mujibu wa Petro waipate huduma kwake masaa 24. Kama ni ushauri, kama ni hekima, kama ni nini, ni maonyo, wakitoa ushauri watu wanasikia vizuri kuendelea, awemo apatikane masaa 24 ili watu waendelee kwa Yesu. Kwa hiyo cha muhimu ni kuhakiki kile ulicho nacho. Lengo ni kujenga. Jamani, huduma Inafanya kazi ya kufanya nini? Kujenga, kuimarisha kanisa la Mungu. Sio kwenda kubomoa, kuimarisha. Sitoke kwenda unasema ni nimo kwenye huduma. Unafika hivi, wewe bwana mimi nimechoka. Najua naona bwana mimi. Sijui wewe unaonaje? Naona pale. Mimi nataka kuacha hata ile pale bwana, mimi nataka kuacha sijui. Yaani maombi, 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 maombi. Sasa wewe hujaenda kujenga. Wewe haumo kwenye huduma. Wewe haumo, unaenda kwenye Mathayo 20 na 12:30. Yaani wewe ndio unaenda kutembelea kwenye Mathayo 12:30. 12:30. Soma pale, ndio upande wangu hukusanya pamoja, lakini si upande wangu hutapanya. Kwa hiyo unaenda kwenye 12 Mathayo 30. Sasa sio kazi ya kuwemo hiyo, sio nia ya sababu ya kuwemo. Huko sio kuwemo. Kuwemo ni kuhakikisha watu wanapata huduma, wanaendelea na Yesu. Wengine wana neema ya urejesho. Akienda kwa mtu alikuwa amekata tamaa, akikaa naye akamsaidia, akamtia moyo, anasikia huyu mtu kuendelea na Yesu. Sasa huyo mtu awemo kwenye huduma, kwenye utumishi ule. Akifanya hivyo na watu wanaipata huduma yake kwa wakati na kuhakikishia, huyo mtu lazima awe salama kabisa. Jambo la pili ambalo litaonyesha na thamini mtumishi huyo, jambo la kwanza nimesema ni kufanya, ni kuwemo kwenye huduma. Ya pili, kwa kunia kiasi cha imani yake, kunia kiasi cha imani yake. Mstari wa 3 Biblia inasema pale, mstari wa 3, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita inavyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Anie kulingana na kiasi cha imani yake. Kwa lugha nyingine, akubaliane, kuonyesha kwamba anathamini. Ndio lilipotoka neno kuthamini pale. Anathamini hata kile alichopewa. Kuna mtu Mungu amempa kulingana na kiwango chake cha imani, utumishi fulani, anaona hiki ndio nini, mimi ningekuwa mhubiri. Wewe hicho ulichopewa ndio kiwango Mungu aliyekupa, ndio kiwango cha imani yako. Kwani amekosea? Mungu hakosei. Ndio maana tulikuwa kwenye maombi Mathayo, nimesema muombeni Bwana wa mavuno. Kwa hiyo mtoaji ametoa kulingana na kiwango cha imani. Mimi amenipa nideki, nifanye hiyo, niwemo kwenye huduma hiyo. Mimi amenipa kuimba, niwemo kwenye huduma hiyo. Mimi amenipa. Jamani, samahani wewe watu wa Mungu. Kwani kuna mgeni hapa? Mwingine ni kuhakikisha nyumba ya Mungu inakuwa safi. Awemo kwenye huduma, ndio huduma. Sasa asitake kuwa askofu, asitake kuwa mhubiri mkubwa, sio hayo mengine wewe fanya. Mungu akiona vizuri, imani yake ikiongezeka, maana Mungu inaonyesha sasa anatoa kulingana na kiwango cha imani yake. Imani ikipanda, Mungu atakupa kitu kingine kinacholingana na imani ile. Mimi napenda mazingira mazuri.